Mtazamaji wa EATV, saa moja kwa mara nyingine tena tupo hapa nyumbani kwa veterani huyu wa vita kuu ya pili ya dunia ambaye siku moja baada ya kutoa malalamiko yake katika chombo hiki, ofisi ya mkuu wa mkoa inakuwa mdau wa kwanza kabisa kufikisha msaada wa bati 40 pamoja na kiasi cha fedha shilingi 300,000.
Nampa hongera kunipatia vitu ya namna hiyo. Kwa hiyo naomba mimi kwamba anisaidie tena, aongezee vitu vingine, anijengee nikamiliki ile nyumba nimekabidhiwa habari na mwenye nyumba, ananiambia kama umeondoka kwangu.
Leo tumefanya kazi ya kukabidhi bati 40 ambazo ni sehemu tu ya kuanza katika hali ya kuweza kutengeneza makazi ya mzee wetu Michael Mwita. Ni moja katika ya kujali mashujaa na wapambanaji wa zamani ndani ya nchi yetu, lakini wakiwa na hali ambayo wakati mwingine maisha yao yamekuwa sio mazuri sana.
Nashukuru mwandishi wa habari toka jana alikuja hapa na mpaka leo tena amekuja hapa. Nashukuru mkuu wa mkoa ameshakuja hapa, ametuma kitu tunachohitaji mabati hapa ametumia, na mwenyekiti amefika hapa.
Kwa hali ni ngumu, chakula yenyewe hata wakati mwingine anakosa. Ndio kama hivyo, lakini kuna msaada tumepewa na mkuu wa mkoa, tunamshukuru kwa hilo. Tunaomba wasamaria wema wengine watakayotokea kutupa msaada huu, sababu mzee wangu mahali alipofikia hapo mzee sijui ni basi tu, sababu kiutafutaji hawezi tena. Mimi kicheke mwenyewe tumjukuu hapa nyumbani, hasina ramani nao tena naifanya.
Ishime inatolewa tena kwa wadau binafsi, achilia mbali ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo imeliona jambo hili kwa uharaka na kuleta msaada wa bati 40 pamoja na kiasi cha shilingi 300,000. Ni mimi Doto Kadoshi, ATV, saa moja Arusha.